Asante sana mpenzi mtazamaji, na sasa tuanze uchambuzi wetu, tuanzie kule Australia ambapo tunaambiwa kwamba mkutano wa G7 umejadili vita vya Ukraini pamoja na Gaza. Mawaziri wa fedha kutoka katika mataifa saba tajiri na yanayostawi kiviwanda G7 wamekutana huko Stresa, kaskazini mwa Italia kujadili mambo mbalimbali ikiwamo vita vya Ukraini pamoja na Gaza. Kundi la mataifa tajiri ulimwenguni G7 limesema linajadiliana juu ya namna watakavyotumia mapato ya baadaye ya mali za Urusi walizozizuia ili kuisaidia Ukraine ambayo inakabiliana na uvamizi wa Urusi. Wakuu wa taasisi za kifedha wa kundi hilo wamesema hayo siku ya Jumamosi jana hii, nikiwa ni kulingana na rasimu ya taarifa ambayo shirika la habari la Reuters limepata nakala yake. Kundi la G7 limezuia mali za Urusi zenye thamani ya dola bilioni 300 muda mfupi tu baada ya kuivamia Ukraine Februari mwaka wa 2022. Duru kutoka kwenye kundi hilo zimesema rasimu hiyo haijafanyiwa marekebisho makubwa kabla ya toleo la mwisho kutangazwa rasmi hapo baadaye. Waziri wa fedha wa Marekani Janet Yellen amesema kuipatia mkopo Ukraine kwa kutumia mapato ya mali za Urusi zilizozuiliwa ni chaguo muhimu ambalo viongozi wa G7 wanatakiwa kulizingatia mwezi Juni, lakini akaongeza kuwa hana nia ya kuondoa mapendekezo mengine yanayowezekana katika siku zijazo. Pendekezo hilo anakwambia litahitajika kuidhinishwa na wanachama 27 wa Umoja wa Ulaya. Waziri wa fedha wa Urusi Antonio amesema siku ya Jumamosi kwamba Urusi itajibu ikiwa mataifa ya Magharibi yatatumia mali zake kinyume cha sheria. Shirika la habari la Urusi la TAS, yani TASI, lilinukuu taarifa ya waziri huyo wakati alipokuwa akitoa maoni yake juu ya mpango unaojadiliwa na mawaziri wa fedha wa G7 wanaolenga kutumia mapato yatokanayo na mali za Urusi zilizozuiliwa ili kuisaidia Ukraine. Mbali na Urusi, viongozi hao wa G7 wameelezea pia wasiwasi wao juu ya sera za biashara za China, wakisema watazingatia hatua zitakazohakikisha uwezo sawa kwa kutumia mataifa yote. Anasema katika rasimu ya taarifa yao baada ya mazungumzo huko Stresa, kaskazini mwa Italia, mawaziri hao wa G7 wamesema kwamba tutaendelea kufuatilia athari hasi zitakazoweza kujitokeza kutokana na kutokuwa na sheria za usawa. Tutazingatia kuchukua hatua ili kuhakikisha hilo linafikiwa kwa mujibu wa kanuni nakwambia za shirika la biashara ulimwenguni WTO. Mawaziri wa fedha wa G7 wanatarajia kuitoa wito Israeli kutovuruga mifumo muhimu ya fedha katika ardhi ya Palestina inayokaliwa kwa mabavu kufuatia dalili kwamba inaweza kukata mawasiliano na benki za mamlaka ya Palestina. Rasimu ya taarifa ya viongozi hao ambayo shirika la habari la AFP limepata nakala yake imesema kwamba tunatoa wito kwa Israeli kuchukua hatua zinazohitajika ili kuhakikisha kuwa huduma za kibenki kati ya Israeli pamoja na Palestina zinaendelea kuwepo ili miamala muhimu ya fedha, biashara pamoja na huduma muhimu ziendelee kufanyika. Mawaziri wa G7 waliokusanyika huko Stresa wametolea pia wito Israeli kuipatia mamlaka ya Palestina mapato yaliyozuiliwa kwa kuzingatia mahitaji yake haraka ya kifedha, na wameitaka Israeli kuondoa au kulegeza hatua zingine ambazo zimeathiri vibaya biashara ili kuepusha kuzidisha hali mbaya ya uchumi katika ukingo wa Magharibi unaokaliwa kwa mabavu. Siku ya Jumatano wiki hii, waziri wa fedha wa Israeli alisema nchi yake haina mpango wa kurefusha mpango muhimu kati ya taasisi za kifedha pamoja na Israeli na mamlaka ya Palestina ambao unatarajiwa kufikia tamati katika kipindi cha wiki kadhaa zijazo. Marekani ilielezea wasiwasi wake wa kuonya juu ya uwezekano wa hatari ya mgogoro wa kibinadamu ikiwa hilo litatokea. Waziri wa fedha wa Marekani Janet Yellen amesema mifumo hiyo ya kibenki ni muhimu kwa shughuli mbalimbali zenye thamani ya karibu dola bilioni 8 kwa mwaka, ikiwa ni pamoja na bidhaa kutoka Israeli, umeme, maji, mafuta pamoja na chakula. Pia ni mifumo hiyo huwezesha karibu dola bilioni 2 kwa mwaka katika mauzo ya nje ambayo ni muhimu mno kwa maisha ya mamilioni ya Wapalestina.
Wakati hayo yakiwa yanajadiliwa huko, tunaambiwa nchi ya Urusi imedai kukikamata kijiji kingine cha Donetsk. Urusi imesema hii leo kwamba imekikamata kijiji kingine huko Donetsk, mashariki mwa Ukraini cha Arkhangelsk. Wanasema Ukraini aidha imesema Moscow inazidisha mashambulizi yake nje ya mkoa wa Kharkiv ulioko kaskazini mashariki mwa Ukraini. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema kwamba wanajeshi wake wamechukua udhibiti wa kijiji cha Akresti kilichopatikana katika kaskazini mwa mji wa Donetsk. Kijiji hicho kidogo kilichopo kwenye uwanja wa vita kipo karibu na mji wa Koresti ambao Urusi ilidai udhibiti wake mwezi uliopita. Awali Ukraini imesema vikosi vyake vilizuia mashambulizi mawili katika eneo la Kharkiv na mapigano yalikuwa yanaendelea karibu na mji wa Vodaxest ambao Moscow inajaribu pia kuuteka. Rais wa Ukraini Zelensky amesema jana kwamba alitembelea Kharkiv na kukutana na maafisa kujadiliana namna ya kulinda eneo hilo na hasa katika mji wa Volkabaze. Nchini India tunaambiwa kiongozi wa upinzani nchini India Rahul Gandhi amepiga kura. Kiongozi wa upinzani nchini India Rahul Gandhi amepiga kura hii leo wakati wa uchaguzi uliofanyika kwa wiki 6 nchini humo ukirejea tena. Wanasema mpinzani huyo wa waziri mkuu ambao anafahamika kwa jina la Narendra Modi ameishutumu serikali kwa kuwalenga isivyo halali na kuwashitaki kwa makosa ya uhalifu. Gandhi ambaye ni kiongozi maarufu zaidi wa chama cha upinzani cha Congress amepiga kura yake katika kituo kilichopo New Delhi. Kiongozi huyu ambaye pia ni mjukuu wa waziri mkuu wa zamani amesema baada ya kupiga kura kwamba Modi ameanzisha mkakati hatari wa kuongeza kuwa analenga kuwapeleka jela viongozi wote wa upinzani. Matarajio ya Modi yameimarishwa zaidi na uchunguzi wa uhalifu ulioanzishwa dhidi ya wapinzani wake, hatua inayoibua wasiwasi kwa mkuu wa haki za kibinadamu wa Umoja wa Mataifa Volker Turk pamoja na makundi ya haki za kibinadamu ikiwa uchaguzi utakuwa wa haki. Twende kule nchini Ujerumani ambapo tunaambiwa kwamba rais wa halmashauri kuu ya Umoja wa Ulaya anafahamika kwa jina la Von der Leyen kwa mara nyingine amejibu ukosoaji unaopinga nia yake ya kushirikiana na makundi ya mlengo wa kulia katika bunge la Ulaya. Mwanamama huyo amekiambia kituo cha redio cha Ujerumani kwamba atashirikiana na pande zote za kidemokrasia na wanasiasa bila kujali makundi yaliyopo bungeni. Amesisitiza kuwa vigezo vyake ni kwamba wabunge wanaotaka kufanya nao kazi ni wale wanaoiunga mkono Ulaya, wanaiunga mkono Ukraine katika vita dhidi ya Urusi na wanaamini katika utawala wa kisheria. Kiongozi huyo kwa mara ya kwanza alikosolewa mwezi Aprili baada ya kushinda kuamua juu ya ushirikiano wa kundi la wabunge wa mlengo wa kulia la ECR linalojumuisha chama cha siasa za mlengo wa kulia cha Brothers of Italy anachotoka waziri mkuu wa Italia Giorgia Meloni. Na sasa turudi katika bara la Afrika, mpenzi mtazamaji, na moja kwa moja twende mpaka Kenya pale ambapo tunaambiwa kwamba watu watano wamefariki katika ajali kwenye mgodi wa dhahabu. Watu wasiopungua watano wamekufa na wengine kadhaa haijulikani walipo baada ya maporomoko kushuhudiwa katika mgodi wa dhahabu usio rasmi wa Hilo kaskazini mwa Kenya. Watu wawili walijeruhiwa, wanapatiwa matibabu hospitalini. Kamishna wa kaunti ya Dovis Kasuni amesema ajali hiyo imesababishwa na mvua kubwa zilizoshuhudiwa katika eneo hilo. Kamishna wa eneo hilo Paul Rotichi amesema ripoti kutoka katika vikosi vya uokoaji wanasema polisi na mamlaka zingine zimebainisha kuwa wachimbaji wanane walikuwa ndani ya mgodi huo wakati wa ajali hiyo ikitokea. Kituo cha Kenya cha televisheni cha Citizen TV kimeripoti kuwa shughuli za uchimbaji madini ziliendelea licha ya mamlaka kufunga mgodi huo karibu na mpaka wa Ethiopia mnamo mwezi Machi baada ya watu kadhaa kuuawa kufuatia mapigano kati ya jamii za wenyeji juu ya udhibiti wa eneo hilo. Mpenzi mtazamaji, na nchini Tanzania tunaambiwa rais mstaafu wa awamu ya 4 Jakaya Kikwete amesema miongoni mwa sababu za kuwepo kwa migogoro kwa nchi za Afrika ni kutozingatia kwa miongozo ya uwepo wa uchaguzi ulio huru na wa haki. Kikwete amesema hayo siku ya jana katika jiji la Dar es Salaam katika mjadala uliokuwa sehemu ya mkutano wa maadhimisho Ya miaka 20 ya Baraza la Amani pamoja na Usalama la Umoja wa Afrika PSC. Amesema migogoro mingi ya ndani ya nchi za Afrika inahusiana na upungufu wa kiutawala. Inawezekana kuwa demokrasia ambapo inafikia watu wanakosa imani pamoja na demokrasia, kuna kuwa na chaguzi ambazo hazijaratibiwa vizuri. Aliyeshinda hatangazwi na aliyeshindwa anatangazwa kuwa ni mshindi. Yote ni kwa sababu ni upungufu wa kiongozi. Anakuambia kukosekana usawa, ubaguzi, ukabila na upendeleo, amesema Kikwete.